Binti elewi kabisa, ni usiku lakini anafungasha nguo zake, anataka kuondoka, hataki kabisa kubaki hapa nyumbani kwao. Mdogo wake anajaribu kumuuliza dada, kwani tatizo nini? Mbona unatumia hasira kiasi hicho? Mdada mtu anamwambia haiwezekani, yani anamjali sana mpenzi wake kuliko sisi ndugu zake. Hajui kama mimi ni mdogo wake, hajui kama hapa ni kwetu, alafu bado ananifanyia vitendo ambavyo vya kuonesha kama anamthamini sana mchumba wake kuliko mimi. Sio kesi, mimi ngoja niondoke ili nimwache endelee kuwa huru na endelee kufurahia yeye na huyo mchumba wake. Ila mdogo wake alishika begi na akawa anamng'ang'aniza dada, usiondoke. Sasa hivi ni usiku na unaelekea wapi? Lakini mbona unataka kuleta matatizo? Akasema iwahusu unapoelekea, nitaelekea kokote nakotaka kuelekea, lakini siwezi kuendelea kubaki kwenye hii nyumba endapo naendelea kunyanyasika. Na huku chumbani bwana, kuna hawa hapa, hawa ni wapenzi, yani wanazozana huku chumbani. Mwanamke anamwambia mwanaume, haukupaswa kufanya vile wala haukupaswa kumjibu vile, hata kama ananichukia mimi anipendi, kwa nini wewe ufanye vile? Ukumbuke huyu ni mdogo wako, wapaswa kabisa kumwambia maneno kama yale. Jamaa anasema lakini hana adabu, anapaswa kuheshimu. Kwa nini asijue kama wewe ni mke wa kaka yake hata akawa na nidhamu? Binti anasema sio mbaya, hanipendi na unajua kabisa ananichukia, hanipendi, hatuwezi kumlazimisha. So mimi nadhani kuna haja kabisa uongee na mdogo wako ili tuache kabisa haya yanayoendelea humu ndani, kwa sababu anaweza akachukua hata hatua mbaya ambayo mwisho wa siku tunaweza tukaja kulalamikiana. Mara wakasikia kama kuna kelele, wakatoka kwenda sitting room. Wanafika sitting room, wanakikuta kibinti kinaburuza begi kinaondoka, yani hakitaki tena kuendelea kubaki humu ndani. Kaka anamuita mdogo wake, hebu njoo hapa, kwani una matatizo gani? Hasira za nini? Dogo anasema sasa hivi unaniuliza hivyo, mimi naondoka ili nikuache uhuru uendelee kufurahi na kuenjoy na mpenzi wako, so acha mimi niwaache, naondoka kabisa. Kaka anasema hivyo una akili timamu? Haujui kama huyu mimi ni mpenzi wangu, huyu mimi ni mchumba wangu, kwa hiyo unataka mimi nimchague nani, si ndio? Yaani unanipa mtihani mimi nichague kati ya wewe na mchumba wangu, si ndio? Kwani una matatizo gani? Dogo anasema toka umpate huyo mpenzi umekuwa karibu naye hata utujali sisi wadogo zake. Yaani tulikuwa tunafanya vitu vingi kwa pamoja, lakini sasa hivi kila kitu unafanya naye. Ukikaa kidogo huyu hapo, ukikaa hauna hata muda na wadogo zako. Mara ya mwisho wewe kukaa hata na sisi tukazungumza ni lini? Muda wote uko busy tu na hicho kipenzi chako. Tulikubaliana kabisa unapomaliza chuo kigraduate tunakaa tunapanga maisha namna gani tunaweza tukaishi kama ndugu, tukatengeneza maisha kama ndugu. Umeshaenda kuleta kimwanamke chenyewe ni kibaya hata sikipendi, alafu ndo umekileta. Jamaa anasema lakini mimi nilijikuta nimependa. Ni kweli tulipanga kama familia na tukakubaliana tutafanya vitu vingi kama familia, lakini kaka yako nimejikuta nimempenda huyu binti. Hata kama umpendi anaonekanaje ni mbaya, lakini mimi moyo wangu umemwangukia. Kwa nini wewe usimkubali kama dada yangu? Wewe unaumia nini mimi nikiwa na huyu binti? Mbona anakuheshimu na hajawahi hata kukuvunjia nidhamu hata siku moja? Binti akasema sitaki kuendelea kubaki hapa, mimi naondoka. Wewe sasa unaenda wapi? Mimi sitaki mjue chochote, mimi naondoka. Wamerudi huku ndani, mambo ni mengi kweli, na ni asubuhi kumekucha. Kaka hajapokea simu ya mdogo wake wala hajui mdogo wake alilala wapi. Akaja kumuuliza mdogo wake wa mwisho, vipi dada yako amekupigia simu na unajua labda alienda wapi? Binti anasema sijapigiwa simu na sijui hata alienda wapi. Dogo akawa anamwambia kakake usiwe na shaka, kama yuko sehemu mbaya lazima tungepigiwa simu, na kama angelikuwa hana pa kwenda asingeondoka ule usiku. Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi wowote na atapiga simu tu, kwani anaenda wapi yule? Analukaluka tu yule, lakini mwisho wa siku ni lazima tu atarudi hapa nyumbani. Kaka anasema lakini kuna muda na dhamira inanisuta, au nilikosea jana nilivyomfokea? Nilikosea? Dogo anasema hujakosea kaka, unajua huyo analetaga dharau na anaweza akamfokea tu mtu yoyote humu ndani, kwa hiyo ile ni sehemu kama ya kumpa nidhamu. Kaka akaona baridi, kumbe nilifanya vizuri. Unga mkono baridi, si tule bati tutuone. Lazima tu atatutafuta yeye mwenyewe. Muda si mrefu mara simu ikawa inaita, yani amepigiwa simu hapa, ikabidi aipokee simu kuangalia ni nani anayempigia. Lakini aliyempigia simu ni mdogo wake, akaona asante Mungu maana amepiga. Lakini aliyeongea upande wa pili huko sio mdogo wake, anajitambulisha kuwa ni nurse na huyo binti yuko hospitali. Jana alipata ajali mbaya sana, so yuko hospitali kwa sasa hivi. Wakaelekezwa hospitali ni ipi, na ikabidi wote wakimbie kuelekea huko hospitali kumwangalia huyo binti ana hali gani na alipatwa na tatizo gani hiyo jana usiku. Wameondoka huko hospitali bwana, wanarudi muda huu kutoka hospital. Binti aliondoka na mbwembwe anatembea, hatimaye amerudi anasukumwa kwenye kikiti. Amekula bonge la mzinga na hawezi kutembea sasa. Sasa hivi amekuwa chiba hapa, watu wanamsukuma tu kwenye hiki kigali. Du, amerudi bado hasira ni zile zile. Wifi yake anamsogelea kutaka kumwangalia, pole umekutwa na nini? Binti alimfokea kweli, toka usinisogelee, ni kwa sababu ya wewe hatimaye mpaka leo mimi siwezi kusimama, miguu yangu yote haifanyi kazi kwa sababu ya wewe. Usingekuja humu ndani wanzani mimi ningepatwa na haya matatizo. Akaulizwa, kwani mimi ndo niliyekufukuza? Si uliondoka wewe mwenyewe? Niliondoka kwa sababu ya nani? Niliondoka kwa sababu ya nani? Si niliondoka kwa sababu yako. Hatimaye sawa umefly, umekuja kupoteza amani ya nyumba yetu na umekuja kutuletea matatizo. Yaani wewe ni matatizo na ni shida imeingia.
Humu ndani. Binti akapelekwa mpaka chumbani akajifungia mlango huko, hataki mtu yoyote aingie. Kakake alikuwa anagonga sana mlango ili mradi ajaribu kuzungumza naye. Mdogo wake vitu anavyofikiria haviko sawa na namna ambavyo anamchukulia wifi yake haiko sawa kabisa. Wajaribu kuyazungumza kama familia ili waone namna gani wanayamaliza, na pia yuko kwenye hali ngumu, anahitaji waendelee kumpampa moyo na kuonesha namna gani wapo karibu naye. Lakini kitoto kilikataa hicho na kikasema, sifungui mlango, fanyeni mambo yenu, si mnapendana, endeleeni kupendana huko. Sasa mdogo wake leo amekuja kuongea na dada yake, anamwambia dada, lakini unavyofanya ujue sio sawa, unahitajika sana usaidiwe. Sasa kama utaendelea kuwakataa watu ambao wanahitajika kukusaidia, ujue itakuchukua muda sana kupona na huenda hata usije kupona kabisa. Dada amemuingia na akaanza kumwambia mdogo wake, nisamee, najua jana nilikufokea sana, nisamee kama nilikukwaza, lakini nakuahidi haitajitokeza sana, lakini unajua napata maumivu na hasira sana. Dogo akaendelea kumsisitiza, sawa dada, najua vyote, lakini jitahidi sana uendelee kufanya vitu viwe sawa, yani usitake kufanya mambo yawe mengi, kwa sababu sasa hivi unahitaji sana msaada ili urudi kuwa sawa. Jirudishe kwanza afya yako sawa, alafu ruhusu mambo mengine yaendelee. Na hapa dogo akawa anamwekaeka dada yake vizuri, kwa sababu si wa kwenda chooni mwenyewe wala si wa kufanya lolote, yani vitu vyote inabidi mumfanyie. Kakake akaja pia, wajaribu kuzungumza kama familia waone namna gani wanaweka vitu sawa. Na akawa anamuuliza huyu dogo mwingine, wewe inatakiwa uondoke shule, ujue kabisa una wiki nzima umetega huko nyumbani, sio inatakiwa ujiandae ili uweze kuondoka shule. Dogo anasema kiukweli hata sijisikii kuondoka shule kumwacha dadangu yupo katika hii hali, si unajua mimi ndo nabidi niwepo ili niendelee kumhudumia. Dada akamwambia hapana dogo, usijali, wewe ondoka tu uende shule, kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu mimi nipo na nakuhakikishia kila kitu kitakuwa sawa na tutaenda sawa tu. Mimi nakuomba tu mdogo wangu wewe uondoke shule. Dogo akamwambia kama unataka niondoke shule, nihakikishie kuwa utataka usaidiwe, maana hakuna mtu yote wa kukusaidia. Sio unaondoka shule alafu hautaki watu waliobaki humu ndani waendelee kukusaidia. Dogo akasema mimi kiukweli nitasaidiwa, usijali, wewe jiandae tu uende shule. Na kaka mtu akamwambia andaa vitu vyako ili uondoke shule. Dogo naye akamwambia kaka, mimi naondoka shule, lakini niahidi kuwa unaenda kuwa karibu na dada yangu, sio niko huko shule nije nisikie dada yangu amepata matatizo na mnaendelea kumtenga tenga huko. Kwa tukubaliane. Kwa kama familia wakakubaliana huyu aondoke shule, waliobaki hapo wataendelea na hili jukumu la huyu mwingine kuhakikisha waone je atafikia kwenye hali yake nzuri. Sasa wifi mtu akaendelea kukisogelea hiki kibinti ili aendelee kuwa nacho karibu tu, kama vipi aone kama namna gani watamaliza tofauti zao. Na akawa anamwambia wifi yangu, unajua kiukweli nisamee sana kama kuna namna yote nimewahi kufanya kitu chochote nikakukwaza. Natamani sana hivi vyote ambavyo vinaendelea humu ndani viishe. Alafu pia ukumbuke sasa hivi unahitaji sana sisi tuliobaki ndani tuendelee kukusaidia. Kakako hawezi kwenda kukuogesha, kakako hawezi kufanya kitu chochote zaidi, mimi ndo napaswa kufanya hivi vyote kwa ajili yako. We binti alimwashia moto akamwambia kaa mbali na mimi, wala usije kunisogelea mwanamke mchawi wewe. Baada ya wewe kuja ndo haya yote yametokea. Umekuja umetoa furaha yote ya humu ndani, hatimaye tumebaki tuna huzuni na majonzi. Ona ulivyotufanya, ona ulivyonifanya, unajisikiaje sasa? Binti akasema hii binti mbona unanikosea adabu? Mimi ni nini kibaya ambacho nilishawahi kukufanyia wewe mtoto? Sikumbuki hata kama kuna siku yoyote nilifanya kitu chochote cha tofauti. Binti anasema mimi sikupendi na sikutaki, wala sijai kutegemea kama kakangu angekuja kuchukua kituko kama wewe akakuleta humu ndani, yani nakuchukia. Wakati wanaongea hivyo bwana, nesi alikuwa anaingia hapa ndani. Kuna nesi huwa anakuja kwa ajili ya kumpa mazoezi na kumtengeneza tengeneza vitu vingine ili waone je huko mbele Mungu anaweza akasaidia hiki kitoto kikatembea. Lakini kitoto kina kiburi kinoma noma, yani mtu unakisaidia lakini bado kinajisikia na kinakuendesha kweli kweli. Sasa nesi alivyofika amekikuta kimevimba. Nesi akauliza vipi, samahani jamani nimeingilia maongezi. Akakibeba akakipeleka chumbani ili waendelee na huduma zao ambazo zimemleta hapa ndani. Na akawa anamuuliza vipi, nilikukuta unaongea na wifi yako, kuna kitu hakiko sawa si ndio? Binti akawa anasema sio wifi yangu, yule ni demu wake tu kaka, wala hajamuoa wala nini, hata kumchumbia bado pia hajamchumbia. Nesi akamwambia vipi, kuna haja ya kulizungumza hili? Binti akasema achana nalo, unajua ni kikweli hata sitaki kusikia kuendelea kuvizungumza vitu kama hivyo, ninamchukia kweli kweli. Nesi akajua kabisa kama tutaendelea kupambana na huyu mtu wakati akili yake haiko sawa, itamchukua muda sana kupona. Wakati anaondoka akakutana na kaka yake, akajaribu kumwambia bwana, leo nimeendelea na mazoezi na dogo wako, lakini yule dogo ana changamoto moja. Unajua hizi kazi zetu, ili mtu apone lazima pia akili yake iwe imetulia. Yule dogo ana mawenge, akili yake ni kama vile haiko Sawa, yani ni design fulani kama anamchukia sana wifi yake. Sasa hii itapelekea yule mtoto achelewe kupona sana na itaendelea kumwathiri kwa sababu ataendelea kuathirika kisaikolojia. Sasa mimi nilikuwa naomba kama kaka, endelea kukaa na hao watu vizuri, kaa na familia yako vizuri na tengeneza hizi tofauti zote zikae sawa. Kama unataka mdogo wako apone, pambania hili jambo, ni muhimu sana. Hakikisha hawa watu wanakaa sawa, yule binti awe na amani ya moyo wake. Hii itasaidia rudi kuwa sawa muda si mrefu, sio jitahidi sana. Mwamba akamwahidi na akamwambia usijali nesi, nitalifanyia kazi na kila kitu kitakuwa sawa. Nadhani usichoke tu kumhudumia mdogo wangu, endelea kuja, ni kichwa kibovu lakini endelea kwenda naye sawa. Ile kaka anaingia ndani anamkuta mdogo wake amepoa tena kwenye kakiti hapa. Akawa anamuuliza vipi dogo, unaendeleaje na vipi, unaonaje maendeleo? Dogo analalamika tu, anasema mimi sioni maendeleo yoyote, hamna mabadiliko yoyote, zaidi tu naona tu mnanishikashika hapa, mnaniacha, hakuna chochote ambacho kinabadilika, sioni miguu inafanya kitu chochote, muda wote unaona nipo kwenye hiki kiti, so hakuna hatua yoyote ambayo labda hata naona inaweza ikanisababisha mimi nipone, cause muda wote tu nimekaa hapa, hata siwezi kunyenyuka. Unaniambiaje kama nitakuja kuwa sawa? Siamini kama nitakuja kupona kabisa. Kaka akawa anamwambia mdogo wangu, nilikuwa nazungumza na nesi hapo na ameniambia kitu. Ameniambia kama unataka uwe sawa na upone urudi kuwa sawa, ni lazima akili yako kwanza itulie. Bila shaka wewe una matatizo sana na mke wangu, unamchukia sana mchumba wangu, lakini nikwambie mdogo wangu, huyu binti mimi ndo mwanamke naenda kumuoa, na hivi ninavyoongea na wewe tayari nimeshamchumbia huyu binti, kwa muda si mrefu ni lazima nitamuoa. Sasa kama hautataka kuwa na amani na mke wangu, ujue kabisa unaendelea kujitengenezea matatizo ambayo hautatoka kwenye hicho kiti kama namna ambavyo unatarajia utoke. Binti anasema kwa matatizo tena yanageuka kuwa ya kwangu. Akamwambia hapana, wewe namna ambavyo umeiweka ndani ya nafsi yako ndio itazidi kukutesa na itakusababisha uendelee kukaa kwenye hicho kiti chako. Hebu jaribu kufikiria, tuliza akili, tuliza ubongo, chukulia poa, yule ni wifi yako, hakuna namna yote mimi nitaachana naye eti kwa sababu wewe unamchukia. Dogo akaona baridi sio kesi. Na muda huu ni jioni, kaka anajitahidi kweli kuwa na mdogo wake karibu ili ajaribu kuzungumza naye, huenda anaweza akamgeuza mtazamo. Unajua mtazamo ambao huyu binti anao kwa huyu mwamba ni mtazamo tofauti sana na mwamba ambao mtazamo anao kwa mke wake. Yaani ni ngumu sana kusema aachane na mpenzi wake kwa sababu eti dada yake tu anachuki tu hajampenda labda kwa sababu anavyoonekana onekana. Mchizi amekuja hapa, mdogo wake anaangalia TV, akamwambia kaa vipi vipi, tukae tutizame wote. Mdogo anamwambia hapa ni kwako, so unaniulizaje kuhusiana na kukuruhusu utizame TV? Mwamba akaendelea tena kumwambia mdogo wake, mimi nimekuja kukwambia hili, siku sio nyingi mimi nataka kumuoa huyu binti, kwa hiyo muda si mrefu huyu binti atakuwa wifi yako kabisa kabisa wa halali. Kwa hiyo nimekuja kukwambia mdogo wangu, kama familia ujue. Mdogo akasema ah, poa, haina noma. Ah, kaka akauliza, yani kweli kaka yako nataka kuoa ndio unajibu poa haina noma, si ndio? Manake kama umemind, si ndio? Dogo akamwambia hebu nipeleke chumbani, mimi nataka niende nikapumzike, sidhani kama nahitaji kuendelea tena na hiki kikao. Sasa imefika asubuhi, nesi amekuja tena kukihudumia hiki kitoto. Alivyokitoa huko nje amekiingiza hapa ndani, kina hasira kweli, kakake anataka kuoa alafu chenyewe hakitaki kabisa yule binti aolewe humu ndani. Mara kinamwambia nesi, niache, ondoka. Nesi anamwambia basi nikuweke hapo ili tuendelee tena, niendelee kukukandakanda. Binti anasema nimekwambia niache, ondoka, toka chumbani kwangu. Nesi haelewi kabisa. Sasa kwani kuna tatizo gani tena? Leo hatutaendelea na mazoezi. Binti anasema hivi, sijui kama anaeleweka anachokizungumza. Nimekwambia niache, ondoka, na ni vyema kama usije kurudi tena hapa. Sitaki tena kuendelea na huduma zako za kipuuzi puuzi. Usikanyage tena hapa. Fanya maisha yako, usije tena hapa. Hivyo umenielewa anachokizungumza? Toka chumbani kwangu. Binti anataka kumshika basi hata amshushe amweke kitandani. Binti alimkazia sauti akamwambia toka chumbani kwangu, ondoka. Nesi akaona toba, mambo asije akawa mengi binti, hebu ngoja niondoke tu. Wakati anaondoka akakutana na kaka yake, kabidi amwambie kaka yake, bwana mdogo wako huko ndani kakiwasha na ameniambia nisikanyage tena hapa, sijui changamoto gani ambazo zinaendelea humu ndani, nilikwambia upambanie hivi vitu, sijui umefikia wapi, lakini hatimaye ngoja tu nikwambie, mimi inabidi nimsikilize anachokisema kwa sababu hakuna namna yote ambayo nitaendelea kumhudumia mtu ambaye hataki, ni zaidi tu tutakuwa kama tunacheza. Mwisho wa siku mwamba akamwambia sio mbaya, nitapambana nao na nitakujuza, kwa hiyo usijali nesi, nitakupigia simu, usiwaze wala nini. Nesi akawa amejichenga, amemwachia kaka kibarua cha kuangalia namna gani atazungumza na mdogo wake. Dogo akajifungia mlango, kaka akaja kuvunja mlango kuingia ndani, dogo limejipiga vidonge hilo mpaka limezima. Kaka akaona toba, hili toto kama shetani vile, kabidi alibebe alipeleke huko hospitali. Na muda huu limerudi kutoka OC, yani limetoka OC limerudi hapa nyumbani.
Kaka analiwakia kinoma noma, anamwambia we ni mpumbavu, we mtoto ni mshenzi, kumbe we mtoto hauna akili hata kidogo. Dogo anasema unaona kabisa, yani nyie hamnipendi, muda wote mimi naona nipo tu kwenye hiki kiti, nashindwa hata kutembea, hakuna maendeleo yoyote, mnamleta tu Yonesi wenu ananishikashika tu na tiba zenu kama za asili tu, hata hakuna maendeleo yoyote ambayo yanaendelea, yani hakuna chochote, naona kila siku nimekaa na hamnijali. Kaka alimfokea kinoma, akamwambia wewe dogo, unataka mimi nifanye vitu vingapi? Siku unaondoka umeenda kupata ajali huko, nani aliyotoa pesa hospitali wewe ukatibiwa hata kufikia hapo ulipofika? Nimetoa pesa zangu, unajua nagaramika kiasi gani kwa ujinga ambao unaufanya wewe mwenyewe. Haya, unataka kujiua, sababu ya kutaka kujiua ni nini? Mbona mtoto anakuwa kama ni mjinga? Mwamba alimwashia moto kinoma. Mdogo wake akawa anamwambia dada, basi basi, hebu kausha kausha. Na hapa mdogo wake akamwambia bwana, unajua umezingua kinoma noma, hapa inabidi uende ukamuombe blaza msamaha, acha kabisa mambo yako ya ajabu ajabu. Ikabidi wadondoke mpaka hapa. Mwamba ana mawazo kinoma, yani anamuona huyu mtoto ni mpumbavu. Ikabidi waje tu kuomba msamaha, na wamefika hapa. Mdogo mtu akawa anamsaidia pia kumwombea msamaha kwa kaka yake, anamwambia mchukulie poa, unajua yupo kwenye hali ngumu na hatua mbaya sana, kwa hiyo anakuwa tu anachanganyikiwa, msamehe, yani mchukulie poa, ni dada yako huyu, kumbuke ni mdogo wako na tuko sisi tu, so kama endapo tutaendelea kumtenga na tusimsamehe, unadhani itasaidia nini? Dogo aliongea vitu vingi mpaka kaka akajirudi tu, akaona baridi pote ile pote, mambo yasiwe mengi, lakini alimaindi sana kitendo cha udogo kutaka kujiua, kwa sababu anapambana sana na anajitahidi sana anachokipata awasaidie wadogo zake ili aende sawa na wadogo zake, lakini wanavyofanya wanamkosea sana, kwa sababu anakuwa hana hatia yoyote. Kimerudishwa chumbani, ikabidi wifi yake aje tena, yani ni namna tu ya kutaka kumfanya huyu mtoto awe sawa, yani wanajishusha kwake kinoma noma, lakini kana matatizo tu akako sawa. Na wamekuja huku chumbani, wifi yake akawa anajaribu kuzungumza naye, anamwambia kiukweli, unajua mimi nilivyokuja hapa ndani, kiukweli nilitarajia namna ambavyo kakako alikuwa akiniambia kuwa ana wadogo zake wawili, nilijua nitapokelewa kwa mapenzi sana hapa ndani na nitapendwa sana ndani ya hii nyumba. Sikutarajia kabisa hiki ambacho kimekuja kutokea, na nataka tena nikwambie kwa mara nyingine, wifi yangu, kama kuna namna ambavyo mimi kuja kwangu hapa we kwako imekukwaza na umeumia sana, naomba unisamee sana na nisamee sana wifi yako. Niko tayari nifanye chochote kile ambacho wewe unakitamani nikifanye kwa ajili ya amani tu yetu ya hii nyumba, yani tuwe na amani na tuendelee kuishi kama mtu na wifi yake. Nisamee sana kama kuna namna yote niliwahi kukukwaza. Unajua kibinadamu huenda ikawa niliongea kitu au kuna kitu chochote umekisikia hata kwa kaka yako ukahisi labda ni ushauri wangu ikapelekea mpaka uhisi labda namna gani, lakini nisamee sana na ruhusu vitu vingine viendelee kuwa sawa. Lakini bado haikusaidia chochote. Kibinti kiliendelea kujibidua bidua na kuendelea kuongeaongea tu vitu vitu twa dharau dharau, yani wifi mtu akaona sasa mbona kila anavyojitahidi kwa hiki kitoto bado tu kinaendelea kuzingua, mimi nimekikosea nini hiki kitoto? Ikabidi aondoke tu akiacha hiki kitoto humu ndani, kwa sababu ameshakiona hichi kitoto ni kama kina uchizi uchizi na kimeshamwambia hakitakubali kabisa kuona hiyo habari ya ndoa. Yani kama watafanya hiyo ndoa watafanya wao wenyewe, lakini sio yeye kushirikishwa. Na hapa bwana, watu wamekaa huku sitting room, ilikuwa inazungumzwa mipango ya ndoa, harusi imeshakaribia, na aka kadogo kaka kanaulizia hivi, kaka ni tarehe ngapi vile? Watu wakawa wanahitaji tarehe. Dogo akawa anasema hiyo tarehe of course pia tutakuwa tuko nyumbani, yani tutakuwa tupo likizo, na huwezi amini nimewaalika marafiki zangu wote wa shule siku hiyo, tutakuwa kama wote kwenye hiyo shughuli, yani lazima niwajazie kijiji. He, kaka akamwambia we ujaze kijiji, na wifi anamwambia sisi tulikuwa tumekusudia tu tutengeneze pati ndogo tu, yani ile ya kimya kimya. Binti akasema we kakaangu aoe kimya kimya, haina kimya kimya hiyo, lazima matarumbeta yani hapo chula kama wote, yani ile funua dela, yani haiwezi kukosekana hapo, yani lazima tufike kati hapo. Watu akaona he, kumbe mmejipanga mje kama wote. Na kibinti kikasema kwa mimi na dada yangu tutavaa nguo sare, si ndio? Wifi akasema dada yako hata usimwazie, maana anavyonikataa nimejaribu kumfuata ameonekana hichi kitu hakitaki kabisa. Mara kibinti kikatokea huko kikasema nitakuwepo, sijakataa wala nini, nitakuwepo. He, wote wakageuka kumtizama, wewe tena leo umekuja kusema utakuwepo kwenye jambo letu? Akaanza kudondoka tu magoti, anaomba msamaha. Kiukweli wifi, naomba unisamee sana, nimegundua mimi nimekuwa ni mtu mbaya sana na nimekuwa nafanya vitu fulani vya kijinga sana. Leo ndo nimekaa akili yangu imenipa, nimeona kabisa nachokufanyia siku zote imekuwa sio sawa. Naomba unisamee sana kwa yote ambayo nimeshakufanyia, na pia nisamee sana kwa kauli zote ambazo nimeshakuongelea ambazo zimekuwa ni mbaya sana. Naomba sana unisamee. Kiukweli niko tayari na mimi kushiriki kwenye jambo lako. Kuanzia leo ninavyozungumza na wewe, nimekunjua nafsi yangu na moyo wangu kabisa, yani wewe ni wifi yangu na nimeshakupokea kwa mikono miwili na moyo wote. Nisamee sana, niko chini ya miguu yako. Tafadhali wifi yangu, naomba utafute namna yote ambayo utatengeneza moyo wako kwa ajili ya kunisamee.
Wifi akamwambia hamna tatizo lolote wifi yangu, mbona mimi sijawahi kuwa na changamoto yoyote na wewe, hivi vyote mimi nachukulia poa na nimeshakusamea, hata usizungumze sana. Na dogo akamgeukia pia kaka yake akamwambia, kaka nisamee sana kwa namna ambavyo nimekuwa nikikupeleka spidi humu ndani, najua nimeshakuendesha mpaka wewe mwenyewe unaona kichwa kinawaka moto, lakini nisamee na nimekubali na nataka nijirudi niwe sawa, kwa sababu haiwezekani familia nzima mko na amani alafu mimi peke yangu tu ndo sina amani na nyie. Bila shaka mimi nitakuwa na matatizo na niko tayari kujirekebisha na matatizo ili wote tuendelee kuwa na furaha na hii amani ambayo inaendelea humu ndani. Kaka akamwambia hamna noma mdogo wangu, hiyo yani mbona jambo dogo tu kama kumsukuma mlevi. Alimuomba msamaha mpaka mdogo wake, kwa sababu kimekuwa kinadharau, kikianza kufoka kinaweza kikawafokea watu nyumba nzima, na mwisho wa siku kwa sababu watu wao wanampotezea wamchukulii wala nini, watu wakawa wana noma naye na wakamwambia fresh, yani mdogo wetu, yani maisha mbona oya oya tuko vizuri. Na akawa amemuomba kakake kama vipi amrudishe nesi aje ili aendelee na mazoezi. Subutu alikuwa ameshajiona hapa nitakuwa mlemavu daima, nikiendelea kuletaleta dharau hapa takuja kujikuta tu naishi kwenye kiti. Na nesi amekuja leo akawa anaomba msamaha, bwana nisamee sana, ile siku nilikuongelea vibaya, naomba usinikasirikie, hebu naomba tuendelee na mazoezi, naamini kuanzia sasa hivi sasa nitafanya unavyotaka kiasi kwa mpaka kila kitu kikae sawa. Na nesi kweli aliendelea na mazoezi, wakaanza kumtoa nje huko, anashirikiana familia nzima, wanamtembeza mdogo mdogo, yani binti anaanza kupata mazoezi, anaanza kupiga hatua mdogo mdogo, si ameshajirudi tayari, nafsi yake imeshakaa sawa. Na kweli bwana wifi mtu naye anahangaika kweli, na hapa wifi anaendelea tu na mazoezi na wifi yake, yani hata nesi akiondoka wifi anachukua kijiti, wanaendelea kupokezana tu vijiti. Na hapa leo wakawa wamekaa wakaanza kupigishana story. Wifi akawa anamwambia vipi, unaonaje maendeleo yako? Binti anasema kidogo namshukuru Mungu. Na akawa anamwambia wifi yake, kiukweli una moyo wa ajabu sana, yani nawaza una moyo wa aina gani, yani umenisamehe na kila kitu kimekaa sawa, ina maana haukunichukia kipindi ambacho nilikuwa nakuletea manjegeka. Binti akasema manjegeka yote uliokuwa unayafanya mimi hata sikuwahi kukuchukia. Binti akasema kwa nini haukunichukia? Binti akamwambia kwa sababu tu sikuwahi kukuchukulia, yani nilikupuuza tu nikaona ni mtoto tu unafanya ujinga, kwa hiyo niliachana na wewe, ndio maana sikuwahi kukuchukia. Binti akasema ina maana hivi nilikuwa ni mtu mbaya, ulikuwa unanichukuliaje? Wifi akasema ulikuwa sio mtu mbaya, yani ulikuwa ni zombi, yani ulikuwa ni zaidi ya mtu mbaya, ulikuwa unazingua kinoma noma. Dogo akawa anasema kiukweli wifi yangu nisamehe sana, unajua inatokea tu sijui ni nini kinakuwa kinapita kichwani, na unajua watoto wa kike pia yani ukuaji na vitu fulani hivi, so inatokea, lakini nisamehe sana, sikuwahi kujua kama una moyo mzuri kiasi hiki. Wifi akawa anamwambia mbona hivyo vishaisha wifi yangu, yani hapa ni la mustarehe tu, yani acha tuishi maisha yetu, hakuna namna yote ambayo haya maisha yetu tena atakuja kuingia tena kwenye beef kama ilivyokuwa awali. Walipiga stori nyingi na wifi aliendelea kumsapoti udogo, yani ahakikishe kuwa wifi yake anatoka kwenye kiti na anatembea yeye mwenyewe. Leo bwana ilikuwa ni birthday ya hiki kibinti, kikiwa kwenye kiti chake, wana wakakifanyia birthday na wakawa na kiwishi pale na zawadi za kutosha, yani wana wanafurahi, wanakifanya kijihisi kama na chenyewe kinasimama. Na wifi yake alikuwa amekidesignia picha yake moja kali sana na akakipa kikafurahi sana, kikaona wao kumbe familia ndo hii. Yani sasa kikaona kabisa nilichokuwa nakifanya mimi nilikuwa nazingua, kumbe watu wana upendo na mimi na wanatamani kabisa kila kitu kizuri kitokee kwenye maisha yangu. Na leo binti amekaa kitandani, anajaribu kuchezesha vidole vya mguu vinacheza, anatikisa mguu unacheza. We, watu walikuja hapo walifurahi kweli kweli, wanaona kabisa maendeleo yanaanza kuwepo. Wifi mtu anamkumbatia kweli, anasema asante Mungu, jitihada kweli Mungu anaanza kujibu. Yaani tayari dogo anaanza kuonekana kabisa kama anaanza kuwa anaonyesha kuwa muda si mrefu huyu mtoto anaweza akaanza kutembea mwenyewe. Sasa kumekucha bwana, yule dogo aliyokuwa shule huko amerudishwa nyumbani, ana matatizo huko, amekata moto, ameletwa mpaka nyumbani. Mambo yamekuwa mengi hapa. Nesi amekuja amempima na amesema hali yake ni mbaya sana, inatakiwa kesho aletwe mpaka hospitali ili vipimo vingine viendelee zaidi. Majibu yaliyotoka huko hospitali, yule mtoto ana matatizo ya figo, figo zake zinafeli kufanya kazi, hivyo inatakiwa awekewe figo. Sasa changamoto iliyokuwepo hapa ndani, kaka hana maokoto kabisa ya kusema anaweza akatia pesa kwa ajili ya mdogo wake ili aweze kutibiwa hiyo figo. Iki kibinti kikasema mimi niko tayari, niende tu nikatolewe figo yangu apewe. Wakabidi waondoke huko hospitali kwenda kufanya vipimo. Wameenda kufanya vipimo, ikaonekana yeye bwana kumchomoa figo itakuwa ni ngumu, kwa hiyo inabidi watafute mtu mwingine ambaye anaweza akatoa figo. Dogo akawa analalamika hapa, inawezekanaje? Yule ni ndugu yangu, kwa nini mimi siwezi kumpa viungo vyangu? Akaambiwa ndio hivyo, dokta amesema inatokea, mnaweza mkaa familia moja lakini ikashindikana kuchomoa baadhi ya viungo kwako vikakae kwake. Kwa hiyo hilo sio swala la kukaa kuanza kuulizana hapa, swala ni kutafuta namna gani tutapata figo ile Aweze kuwekewa, maana kukaa tukamwangalia ndugu yetu anakufa. Sasa kimbembe humu ndani, nani atakayempa figo? Na hawana hela ya kuweza kwenda kununua figo. Mambo yalikuwa ni mengi kweli hapa ndani, yani vitu havikai kabisa. Muda huu bwana bidada amemfuata mpenzi wake na akamwambia, bwana, kiukweli sijui utaichukuliaje hii, lakini ningependa nikwambie kuwa niko tayari mimi niende nikafanyiwe vipimo kama itawezekana, ili kama vipi mimi nimtolee figo yule dogo. Hatuwezi kukaa tukasubiri tu tumtizame tu hivi hivi anaishia hivi hivi wakati watu tupo na tunaweza tukamsaidia. Mwamba alishukuru kweli, akasema asante Mungu, sikuamini kama ungeweza kuwa na moyo huu, uko tayari kwenda kutoa figo kwa ajili ya mdogo wangu? Binti akasema niko tayari, lakini nesi ameniambia kuna shida moja ambayo inaweza ikatokea endapo kama nitafanya hivi, so nilikuwa nataka nikwambie uone utaichukulia vipi. Jamaa akauliza shida gani? Akaambiwa endapo kama nikienda kufanya hivi, huu ujauzito nilokuwa nao lazima utatoka, yani tutampoteza huyu mtoto wetu aliyokuwa tumboni. Mwamba alivyosikia tena kumpoteza mtoto wake akaona hapana, hiyo haitawezekana. Hebu tuachane na hizi habari mzee, hii iishe mzee, hauwezi kwenda kutoa, yani siwezi kumpoteza mtoto. Bibi aliendelea kumshauri bwana, bwana akakaza, akaona hapana, na usiendelee kuniambia tena hicho kitu hakitawezekana, hakuna namna yote nitakuruhusu. Na muda huu bwana kibeti kimerudi hapa nyumbani, kinamkuta wifi yake. Wifi yake anamwambia kiukweli hapa nimepagawa kweli. Beti anamuuliza kwa nini wifi, kwani shida nini? Demu anamwambia mimi niko tayari kwenda kutoa figo ili nimtolee mdogo wako figo, lakini changamoto ni moja tu, kakako hataki kabisa, kwa sababu nikienda kutoa figo nitapoteza mtoto wangu tumboni. Kwa hiyo kakako hataki kabisa tupoteze mtoto, kwa hiyo amenigomea kabisa, sijui nitafanyaje. Nilikuwa naomba kama unaweza kwenda kuzungumza naye, uzungumze naye, kama atakubali mimi niko tayari nikamtolee figo, kwa sababu hatuwezi kukaa hapa tunasubiri tunamwangalia mwenzetu anafariki wakati ni familia moja. Mimi kiukweli nilikuwa naomba kama vipi iwe hivyo. Ikabidi Beti amwambie usijali, mimi naingia kuongea na kaka na kila kitu kitakuwa sawa na usijali. Kiukweli sijategemea kama una moyo huu, uko tayari kumuua mwanao tumboni kwa ajili ya mdogo wangu ili umtolee figo apone. Du, aisee, una moyo wa ajabu sana. Na akaondoka kwenda kuzungumza na kaka yake. Hatimaye kaka hajapinda wala nini, mwisho wa siku kaka akakubali tu, kwa sababu lazima wamtetee mdogo wao ili apone. Na muda huu dogo anarudishwa nyumbani, tayari upasuaji umeshafanyika na keshawekewa figo ya wifi yake, na wifi mtu naye keshampoteza mtoto wake, lakini ameokoa maisha ya huyu wifi yake. Wamerudi mpaka hapa nyumbani. Kiukweli kila mtu alikuwa anashangaa sana, na kibeti kikaanza kusema, bwana wifi yangu nisamehe sana, nilikuona kama ni balaa, ni mkosi umekuja ndani ya nyumba yetu, kumbe sikujua kuwa ni Mungu ametuletea mtu ambaye atakuja kuokoa maisha na uhai wa mdogo wangu. Ningejuaje kama ujio wako humu ndani ndo unakuja kuokoa uhai wa mdogo wangu? Hatimaye leo mdogo wangu ona kama alivyo, yani tayari hapo alipo ana figo yako. Na dogo akawa nashukuru kweli wifi, na kushukuru sana kiukweli, na kuombea maisha marefu, na naomba Mungu akujalie isije kaja kutokea shida nyingine tena, tuendelee kuishi kwa amani humu ndani. Mimi kuwekewa figo yako imekuwa ni jambo kubwa sana ambalo limeruhusu maisha yangu yaendelee. Wifi akawa anasema usijali wifi yangu, sisi ni familia moja. Kama ni familia moja lazima tufanye kwa hali na mali kuhakikisha tunalindana na wote tunaendelea kubaki kuwa hai, labda Mungu tu apende kuwa sasa hii imefika mwisho. Da, kiukweli Beti alijuta sana na alilalamika sana na alinungunika sana na alitubu sana kwa kile alichokuwa anakifanya na leo ilivyokuja kuisha. Yani mwisho wa ubaya aibu. So kwa nini wachukie wenzako wakati hakuna sababu yoyote ya kuwachukia? Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hii hapa inaitwa Movie Tank. Hili ndo tanki la movie. Yaani ukitaka kuangalia we zama humo ndani. Unachagua tu unaotaka kuiangalia, alafu mwisho wa siku unaendelea kuenjoy kama hivi.